Ndiyo taswira ambayo imekuwa ikitambulisha hospitali ya Nakuru Level 5 tangu siku ya Alhamis. Hii ni baada ya wauguzi wa hospitali hii kususia kazi kwa misingi ya hali duni ya kikazi sawa na kucheleweshwa kwa marupurupu yao.
We came to this conclusion of going for the strike so that we can be given our dues, promotions.
Kupungua kwa ganga ganga hizi bila shaka kumewaacha wagonjwa bila matumaini.
Tunapofika hapa tunaambiwa ya kwamba ghafla hakuna matibabu. Tunasangazwa sana, tunakimbilia nani?
Na sasa chombo hiki kimeenda mrama baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kutangaza nafasi za ajira kutokana na mgomo huo.
This is an emergency stopgap, so we'd be willing to recruit employees, maybe even on a locum basis. They may be recruited on short-term contracts.
Ni matukio ambayo yanaashiria hali ngumu itakayoikumba sekta ya afya nchini kuanzia wiki ijayo,
Nurses oye! Nurses ya!
kwani mgomo wa kitaifa kwa wauguzi umetangazwa kuanza rasmi siku ya Jumatatu.
Hakuna kazi itaendelea katika zahanati zote za umma humu nchini kuanzia saa 5:59.
Mgomo huu umechangiwa pakubwa na ukosefu wa usawa kwenye mishahara ya wauguzi.
We have a lot of discontention among our members because of such kind of payments. That we are doing the same job, same job group, but different pay scales.
Hapo jana, waziri wa leba alitangaza kubuniwa kwa kundi la upatanisho litakalosaidia kusuluhisha sintofahamu hii baina ya wahudumu wa afya, serikali za kaunti na wizara ya leba. Mkutano kati ya wadau hawa umepangiwa kufanyika siku ya Jumatatu.
Na mgomo utakapoanza bado tutakuwa tayari kwa mazungumzo. Tutazungumza hata mgomo unapokuwa ukiendelea.
Ni hali ambayo inatilia shaka uamuzi wa kugatua huduma za afya nchini, hususan ikizingatiwa kwamba migomo ya wahudumu wa afya imekuwa ikifanyika kila uchao, huku wagonjwa wakiendelea kuumia. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.